Maoni ya Tanzania yanaendelea kutolewa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna maoni ambayo yametolewa kwamba usogezwe mbele. Wewe unaonaje kuhusiana na hili? Tupo katika mwaka 2024 na kauli kutokea kwa wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi ameshauri uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu. Anasema ya kwamba ufanyike pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kushughulikia kwanza swala zima la katiba mpya. Na leo hii ni kwamba wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi amezungumza na vyombo vya habari kupitia taasisi ya Sauti ya Watanzania, ambayo anasema kwamba taasisi hii haifungamani na chama chochote cha siasa, ni taasisi ambayo haina maskani yake katika ofisi kama taasisi nyingine zilivyo. Ni taasisi ambayo ipo pale ambapo wananchi wapo. Kwa hiyo jukumu la taasisi ya Sauti ya Watanzania ambayo wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi amezungumza leo hii kupitia taasisi hiyo na vyombo vya habari, anasema ipo kwa ajili ya kutetea maslahi ya Watanzania, na anasema ni wakati ambapo sasa inabidi uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika mwaka huu usimamishwe kwanza, ufanyike uchaguzi wa serikali za mitaa na ule uchaguzi ambao unakuja, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na hii ni kutokana na kwamba bado hatujashughulikia swala zima la katiba mpya. Maoni yako ni yapi? Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunakumbuka wazi ile ali zungumza na kusema ya kwamba apewe muda kuhusiana na issue ya katiba mpya, na tunaona muda umepita kweli kweli. Tunaelekea katika uchaguzi sasa wa serikali za mitaa ambao unafanyika mwaka huu, lakini uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona ya kwamba kabla tujaelekea katika chaguzi zote hizi mbili, bora tushughulikie kwanza katiba mpya, alafu moja kwa moja sasa ndo tuelekee katika uchaguzi wa serikali za mitaa ukiambatana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Naona kama mambo yote ni wakubwa hivi, na issue ya katiba mpya ni issue ambayo ni nzito kweli kweli. Sidhani kama tunaweza tukaacha uchaguzi wa serikali za mitaa afu tushughulikie katiba mpya, then uchaguzi wa serikali za mitaa ndo ufanyike na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli ya wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi?
Wanaweza wakaudifaa uchaguzi wa serikali za mitaa ili uchaguzi wote ufanyike pamoja mwakani. Hilo linawezekana, ndio ushauri wetu kwamba hakuna haja ya kukimbizana. Kuna watu wanafikiria tu uchaguzi wa mwakani nao uahirishwe. Hapana, huu wa serikali za mitaa usogezwe mbele ili ushiriki ule. Hii miezi mitatu minne tufanye kazi ya kuharmonize yale mabishano kwenye zile katiba ili tukae pamoja kama taifa tukiwa na katiba yetu imesimama, ndipo tuone sasa minimum things tunazozipeleka kwenye action. Yaani tayari una katiba ambayo ime-encompass all worries za wananchi, ndipo sasa kisheria sasa unarudi chini unasema what should be the minimum things ambazo tuanze kuzifanya kuitekeleza hii katiba wakati wa uchaguzi ujao wa mwaka 2010, 2025. Kwa sababu gani nasema hivi? Bila kuwa na hilo, kwa marekebisho haya yaliyofanyika, kimsingi yanakwenda kutuhatarisha zaidi kama taifa.